Vikundi vya ufugaji wa kuku katika vijiji vinavyofadhiliwa na mradi wa Miombo wilayani Mlele mkoani Katavi vimeshauriwa kusimamia ufugaji huo kwa kufuata ushauri kutoka kwa wataalam ili waweze kuongeza idadi ya kuku na kupata pato lenye kutosha kwa kila mwanachama. Mkuu wa mkoa wa Katavi Meja Jenerali mstaafu Raphael Muhuga amesema hayo baada ya kukitembelea kikundi cha ufugaji wa kuku cha kijiji cha Nsenkwa kilichoko mkoani humo. Hii hapa ni taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu.
Ni ziara ya siku 3 inamwezesha mkuu wa mkoa wa Katavi kutembelea miradi ya miombo iliyoko chini ya mfuko wa mazingira wa GEF pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na shirika la maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP, ambapo baada ya ukaguzi ufugaji wa kuku, Muhuga anatoa wito.
Alafu pili, mnapokuwa mna uwezo wa kuendesha mashine ya incubator, basi mnatengeneza sehemu ya nyuma ya ukuta wa nyuma inatengenezwa sehemu ya kutagia na sehemu ya kulalia inaandaliwa, ambayo na hakika kabisa kwa miaka yote hii tusingekuwa tunaongelea 100,000. Yaani huu ni mradi wa mtu mmoja, sio mradi wa kikundi. Idadi ya kuku ni idadi ya mfugaji mmoja, sio kikundi. Kwa hiyo inabidi na sisi wenyewe tuongeze ili kusudi mradi upanuke. Mradi utapanuka tu kama tutachangia.
Mratibu wa mradi huo wa miombo Job Kiungo anasema hivi sasa wanawezesha kufanya utafiti wa uzalishaji matetea,
Kwamba chanjo itaendana sambamba na jogoo, na ndio maana wanafanya sensa, kwa sababu jogoo moja anaeleweka kwamba anapaswa kuhudumia matetea 10 hadi 15. Kwa hiyo wamefanya sensa, watatoa chanjo kwenye vitongoji vyote, na tutatoa majogoo ambayo yatakuwa yanaachiwa huru, kwa maana kwamba tayari tunajua tumeshawapa kinga ya mwaka mmoja. Kwa hiyo yale majogoo yatakuwa huru kuweza kueneza ile mbegu nzuri ambayo itakuwepo katika kitongoji na hatimaye kijiji kizima kitakuwa na kuku Bora zaidi.
Bora zaidi.
Je, baadhi ya wanakikundi hao wanazungumziaje ufugaji huo?
Kikundi kilianzishwa mwaka 2015 kikiwa na wanachama 25. Hadi sasa walio hai ni 11.
Kwa hiyo ni mwana kikundi, lakini nimeamua kujitenga na mimi nianzishe changu hapa, ila niko pale pale kwenye kikundi.
Mhandisi Nko pamoja na mkurugenzi wa halmashauri ya Mlele Godwin Bene wanazungumzia mchakato wa ufugaji kwa kikundi hicho.
Tulianza hivyo, lakini miombo ikaja ikasupplement, tukasema hakuna lazima tudili na issue na kama kikundi kimoja. Lakini pia ile idadi ya kuleta kuku wawili, watetea wawili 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 ni kidogo sana, haina impact yake.
Hawezi kuwa na impact.
Lakini ukiangalia huu tangu mradi ule uanze, hata kwa kuku wenyewe kutamia, wangekuwa wameandaa uzuri wa kuku wenyewe kutamia na nini, mazingira ya kutamia, wangeshakuwa wengi sana.
Sehemu ya kuwatamia faranga.
Mshauri kuwa kuwe na kikundi sawa ambacho kinaweza kuwa na watu 11, kila mtu anakuwa na kuku wake, na kwa sehemu moja, aidha kwa mwenyekiti au kwa mwanachama yoyote, inakuwa sehemu ya mafunzo. Kama ni chanjo inatolewa mahali fulani, au siku anazunguka anatoa chanjo kwa kuku wote.
Kutoka Katavi, Adolf Mata, TBC.